Basi yule baada ya kumwambia vile akanijibu tu hivyo baadhi ya vipimo. Kesho yake nikaja kukuta kwenye mitandao inasemwa Wastara haumwi chochote. Wakati huo niko hospitali bado nimelala, sijamaliza matibabu, sijamaliza wala matibabu hayajaanza.
Taarifa zinatolewa kwamba Wastara.
Tayari taarifa zinatangazwa huku, Wastara haumwi chochote, tumbo lake limejaa gesi. Kaka, tumbo langu linajaa gesi miaka 4.
Kabla hujaendelea Sister Wastara, sio mara moja kuwa na hizo taarifa kwenye mitandao kwamba Wastara haumwi, anaigizia, anatumia stori za ugonjwa kutaka misaada na nini, zimezungumzwa sana. Unahisi au ukitafakari, unaona hizi habari zimetokea wapi?
Hizi habari zinatokea kwa watu wa karibu sana. Nikisema watu wa karibu ni watu ambao wananijua kiasi fulani na pengine katika nafsi zao wana visasi, sawa, na visasi vinaweza kuwa vinatokana na swala hilo hilo la pesa, ambapo wao wanaona, yani mtu anavyowaza yeye anavyoitaka pesa kwa mambo yake binafsi, ananichukulia na mimi nataka pesa hivyo hivyo. Kaka, mimi ni fighter. Mimi ni fighter, yani nikisema fighter ninasema namaanisha. Mimi natumia mguu mmoja, nishaenda sehemu hata wewe nikikwambia uendi, lakini kwenda kutafuta maisha. Na wala sio muoga. Naenda nchi zozote, hata nisikie kuna vita mpaka kwenye mpaka. Mimi naenda. Nafanya biashara yoyote kasoro ya haramu tu. Kwa maana ni kwenye swala la kutafuta najiamini. Leo miaka 4 mtu ambaye natafuta nikae ndani, naumwa, nauza vitu vangu, nasubiri hela ya kupewa. Kweli? Lakini kwa mtu asiyenijua linamuingia akilini, kwa sababu wengi mabogas hawafikirii, hawaangalii hata appearance ya uso kwamba huyu mtu je, mzima? Tukimuona huyu mzima anakuaga na sura kama hiyo? Tukimuona huyu mtu mzima huwa anafanya nini? Tunajuaga maisha yake mengine? Huyajui. Kwa hiyo watu wanaongea kulingana na vile wanavyosikia. Kwa hiyo anayezungumza au wanaozungumza ni watu wangu wa karibu. Kusema ni watu ambao hawataki kabisa kuona napitia kwenye maisha mazuri.
Watu hao inawezekana ni ndugu zako
Inawezekana wapo ndugu na inawezekana wapo kwenye sanaa wengine, wasanii wenzangu.
au wasanii wenzako.
Nasema hivyo kwa sababu binafsi sijai kumuona msanii anakuja mimi kuniona. Hichi kitu pia kinanifanya niamini kwamba na wao wapo, kwa sababu unapoambiwa Wastara haumwi na una miguu yako miwili na una uwezo wa kufika, kwa nini usifike ukajionea mwenyewe? Hicho ndio kitu ambacho mimi nawalaumu watu ambao wanaongea kiasi kwamba nimeacha geti langu wazi. Yoyote anaye wasiwasi na mimi, njoo nyumbani kwangu, oji watoto wangu mpaka mwanangu wa mwisho, wewe ongea naye tu umsikie atakwambia nini, ambaye yeye ni mtoto. Umenielewa? Hata ukisema unamfundisha basi huwezi kumfundisha kila kitu. Lazima tu atakuja kusema kama ni uongo. Umeona? Kwa hiyo waje waone niko kwenye situation gani. Shida yangu mimi ni kusaidiwa tu nipone. Shida yangu sio kitu kingine. Mtu ikitokea hata akalipa hela hospitali, mimi akaniambia wewe nenda tukatibiwe, kwangu mimi itakuwa ni nafuu kubwa. Umeona? Lakini kuliko watu kunizungumzia, wanakosesha watu wengine ambao pengine wana mioyo ya kusaidia, lakini wanawavunja moyo. Na pamoja kwamba nimepeleka hospitali sawa, lakini suluhisho la tatizo langu bado halijapatikana. Nilivyoenda kwenye mashine ya ultrasound wakati ndo nimeanza kupimwa, nilimuona yule daktari aliyekuwa ananipima akawa anaongea yani kama ameona kitu. Namwambia nini? Anasema nimeona mawe yanatembea, ananiambia hivyo. Haya hapa, nikamwambia si ukishaona unapiga picha, nataka niyapige picha. Akaachia kidogo ile mashine, nani kile kidude cha kupiga ultrasound. Alivyoachia, alivyokuinua tena akasema yamehama hapa, ananiambia kama hivyo. Nikamwambia atafute, yani naongea naye kwamba na wish yani atafute tatizo kokote inapojificha ili Tuweze kumaliza haya magonjwa. Basi akatafuta akasema yeye nimeyaona kweli yamejificha. Nikamwambia piga picha, akasema yeye napiga. Basi jamaa akapiga picha, lakini ilivyoenda kusoma ultrasound ikaonekana hakuna kitu chochote. Hii kidogo ilinishangaza. Kwa nini iwe hakuna? Daktari ni yule yule wa pale pale hospitali ndio yule sema kuna mawe, msomaji ni mwingine anasema hakuna. Kwa hiyo hili likanichanganya kwa sababu tumbo halijapoa, tumbo linavimba, linapungua, linauma, hakuna chochote ambacho kimebadilika kwenye swala zima la tumbo. Kwa hiyo ina maana mtu anavyosema hajaona chochote, mpiga picha anakuambia ameona mawe, alafu wewe tumbo bado linakuuma, aliyekusomea anasema hajaona kitu. Kwa hiyo yani kifupi mimi hapa wamenichanganya mpaka sasa hivi. Kwa maana ndo maana nakwambia kwenye tumbo hakuna kilichobadilika chochote. Bado niko katika hali yangu ile ile ambayo tumbo likijisikia kuvimba linavimba mpaka mwisho, na likitaka kupungua linapungua, na ikifika hatua linavimba hakuna hospitali yoyote inaweza kunitibu, haipo hapa Tanzania, kwa sababu nimeshahangaika sana. Yaani mtu ananiona sasa hivi, lakini mimi hali hii ninayo miaka minne. Miaka minne, ndani ya miaka minne sijalala tu. Nimeuza kila kitu nilicho nacho ili kulimaliza tatizo mimi mwenyewe bila kushirikisha mtu yoyote. Lakini imefika hatua kwamba nimekwama, yani hadi najiona kabisa sasa nakufa. Umeona? Lakini bado mpaka hapo nilikuwa sitaki kabisa kuongea na watu wa media. Bahati nzuri kwenye media kuna watu marafiki zangu wakanambia ongea, nikamwambia mimi sitaki kutukanwa kwa sababu mimi naumwa nateseka. Sasa hizo watoto wangu wakubwa wananiona na kesha nao. Hivyo wanavyoteseka wao leo kesho waone mimi natukana naonekana muongo, watajisikiaje? Kwa nini waumize? Wakaniambia fumba macho, fumba macho, usiangalie hayo matusi, wewe ongea ili upate msaada. Ndo nikaamua kipindi kile kuzungumza, nilivyozungumza ndo hivyo akatokea Steve akapiga simu akasema kwamba ameagizwa na mama nipelekwe hospitali. Kwa hiyo nilipofika hospitali, kitu cha kwanza nilichopiga picha ni hiyo ultrasound, zikafuata mashine nyingine. Umeona, zilivyofuata mashine nyingine, mwisho ikaja MRI sijui nini. Basi nikawa namuuliza dokta, mpaka nimepima mashine kubwa kabisa ya mwisho, ni nini ambacho hujakiona? Akasema nimeona makovu kichwani, na makovu kichwani ambayo haya pia yanaweza kusababisha kuumwa na kichwa ama kuleta kuzimia. Nikamwambia hii haileti kuzimia, sababu haya makovu ninayo muda mrefu na kichwa kinaniuma toka mdogo. Toka nilipopata haya makovu mimi naumwa na kichwa mpaka leo hakijawahi kuacha. Namwambia saa nyingine tu huwa kinazidi mpaka macho yanakuwa meusi. Lakini nataka kujua kitu kingine. Akaniambia kitu kingine ni kwamba koo lako limeachia. Yaani maanake koo likipokea chakula mpaka pale unaposhiba linafunga. Sawa. Lakini sasa mimi koo langu halifungi. Na ili tatizo mimi sikulichukulia umuhimu pale nilipokuwa napaliwa au chakula kinaenda njia nyingine, nilikuwa sikulichukulia, nilijua tu ni kitu cha kawaida. Lakini sasa badala ya kuniambia ndo nikasema ndo maana kumbe napaliwa sana. Umeona, ndo maana nakabwa sana na chakula. Yaani inakuwa hali fulani naisikia tofauti kwenye koo. Sawa, akanambia hilo tatizo. Na akasema hayo mambo ya kichwa, mimi nikamwambia na kuhusu tumbo, na nikamwambia kuhusu ile ultrasound ilivyosema. Nikamwambia sijaona umenisomea kuhusu hiyo tumbo, manake ndio kitu ambacho kinanitesa. Sawa, yani badala hiyo ni hii hali ya kubanwa na mifupa na kuzimia. Hivi vitu ndo vinavyonitesa na ndo ninavyotaka kujua.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.